Nai ni moja kati ya watu ambao tunakufuatilia sana na ni moja kati ya watu ambao 2021, 2022 katika hii miaka miwili umepata umaarufu mkubwa sana na tumeona ukirun vitu vyako vingi sana, lakini watu wanaona umaarufu tu, hawajui chimbuko la umaarufu wake. Bila shaka leo unaweza ukatumegea kitu kidogo.
Ya, kwa ajili ya vijana, watoto wangu, wadogo zangu na watu wazima ambao wapo tu nyumbani wamekaa tu hawajielewi. Anamtegemea mme ndo ampe chakula. Anamtegemea mme ndo alipe hela ya nguo za ndani za chupi. Unajua kuna siku moja anambia mme wangu, kaja hapa saloni, mme wangu, zile chupi zimeisha. Yaani zimetoboka zote katikati, kwa hiyo naomba tu niletee chupi zingine. Mwanamke anaomba hela nini?
Ya chupi.
Aibu sana. So sad.
Sawa.
Umenielewa? He. Mwanamke anaomba hela ya chumvi. Chumvi shilingi ngapi?
Shilingi 200 tu.
Na 500, si ndio? Anaomba kibiriti, hela ya kibiriti. Kibiriti shilingi ngapi?
100.
Kwa hiyo mimi nitatoa story kidogo kwa ajili ya kuwafanya akina mama kidogo wachangamke akili. Ni hivi. Licha ya kupitia changamoto nyingi sana ambazo nitakuja kuongea na nyinyi baadaye.
Yes.
Naongea kwa ufupi.
Yes.
Licha ya kupitia changamoto nyingi sana, milima, mabonde, mvua, kuepukana na vitu, nusu nipate HIV, nusu kubakwa, umenielewa, Ukatili wa kijinsia nishafanywa sana.
Yes.
Mimi nishalala nje, nishalala Kariakoo, nishalala feri, umenielewa? Nishauza matunda mimi, nishasajili line za Airtel Tanzania, umenielewa?
Yeah.
Nishauza juisi, nishauza nguo, lakini mwisho wa siku nilikuwa najitafutia.
Yes.
Sikutaka eti nikae nimtegemee mtu, umenielewa? Kwa sababu kwanza ukiwa huna hela upate tu mwanamume wa maana. Hiyo ndio principle ya pesa.
Yes.
Hata kwenye vitabu vya dini vinasema mwenye pesa anaongezewa.
Yes.
Usio na pesa hata kile kidogo ulichokuwa nacho kinaondoka. Kwa sababu mimi na 1000 sijaenda kununua unga.
Tapungua. Yeah.
Si imeshaisha.
Imeisha.
Lakini ule mfano kama Bakhresa pesa nawaza tu mimi sasa hivi kama nani natamani tena niweke matembele kwenye maboksi. Umenielewa?
Yes.
Watu wanunue. So nilikuwa nahangaika kwa sababu huwezi kupata mwanamume wa maana. Mimi nimetembea na mwanamume kwa sababu ya chips mayai. Nimelala na mwanaume. Sikufichi. Njaa.
Yes.
Nimelala na mwanamume kwa sababu ya Pepsi. Umenielewa? Nini? Njaa.
Yeah.
Mimi nishawahi kuiba 5,000 kwenye familia fulani hivi. Lakini baadaye nilirudi. Kwa sababu ya nini? Ya njaa. Njaa inakupelekea ufanye vitu ambavyo tofauti.
Yes.
Nishakaga njaa siku hizi mbili.
Mbili.
Akatokea mtu, afu mtu mwenyewe yupo very local. Yaani mtu polo akamwambia nani vipi Amina poa. Mbona umeji ngambia dada na njaa, twenzetu basi. Unajikuta unanyanyuka. Maskini ya Mungu akaenda kunipiga zangu chips zangu mayai safi na Pepsi juu. Akachukua na room. Ndugu yangu nilivyoenda huko ndani, baba ana mabaka mabaka mwili mzima, kiukweli nilimkimbia. Umenielewa? Licha huyo tu, kuna mwanamume ambaye nilikuwa naye alikuwa ananisupport. Nusu anipe HIV hivi. Alikuwa na HIV. Yaani mimi Mungu tu ananipenda mpaka niwe hapa sasa hivi na namshukuru sana Mungu. Umenielewa? So nimepitia vitu vingi vingi, mateso mengi mengi. Lakini mwisho wa siku nakwambia wewe dada, wewe kaka unaniangalia, wewe ambaye unataka kuolewa, wewe mama umekaa nyumbani unataka hela ya chupi mmeo akupe. Ni hivi. Hakuna kitu kizuri kama jitihada.
Yes.
Na Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako.
Umenielewa? Huwezi kukaa nyumbani, Mungu nisaidie, hawezi kukupa chakula. Umenielewa? Lakini mihangaiko yako. Toka Dar es Salaam jamani, ukifa njaa wewe ni mjinga.
Yes.
Chukua ujiweka kwenye machupa, nenda Kariakoo ukauze. Chukua maji, chukua si huna friji, kanunue mabarafu ya ponde ponde kwenye maji. Weka kwenye nani, kwenye mifuko. Kauze mia mia.
Yes.
Umenielewa? Maisha hivyo. Lakini utakuta mama limekaa kuanzia asubuhi napiga umbea linasogeza. Kivuli kikisogea kama ilivyo ile nyimbo ya nani?
Na anasogea.
Kivuli kikisogea naye anasogea hivyo. Utakuta mama kakaa kuanzia asubuhi hana issue yoyote. Anamsubiri bwana. Siku njema na mama bwana akimwambia leo sina hela. Shughuli.
Hali inakuwa ngumu.
Umenielewa? So mimi nimepambana sana sana. Na nakwambia hivi nimepitia changamoto. Kuna kipindi unakosa hata mama maana, kuna kipindi unakosa kufanya vitu vya maana, mwisho wa siku unakuta unalala na wanaume pasipo kuwa na faida yeyote.
Yes.
Umeenda kwa sababu ya nini?
Tumbo njaa.
Njaa. Lakini kitu ambacho kilichosaidia mitandao ya kijamii. Mitandao tangu nilivyoingia kwenye mitandao ya kijamii, maisha yangu yamebadilika. Naomba sana sana wale wanaotumia mitandao ya kijamii kudhalilisha watu. Nawapa pole sana, mtu anatumia peji yake kubwa, anampost bibi naye anamtukana. Mimi nakupa pole.
Yes.
Tumia mitandao ya kijamii kifaida.
Mimi mtumia mitandao ya kijamii, biashara yangu ya kwanza kuingiza kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inaitwa Hacha Chiri. Chiri ilikuwa za pilipili. Na nilikuwa nauza natuma Singida, Zanzibar, Hacha Chiri. Baadaye nikapata marafiki wa kutumia mitandao ya kijamii na marafiki Marekani, huko kutumia dola 100, huko kutumia dola 200. Lakini dola 100 nakutumia kwa kuzalilisha. Na yeye ndio una hela. Video call. Mkiona siku moja video zangu zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, msishangae. Kipindi cha nyuma. Sikufichi. Wale wote ambao video zao zinatoka. Sio kama wamependa.
Yes.
Yeah, kipindi hiko anakwambia nakutumia dola 300 lakini nipigie ukiwa mtupu. Mama unajibingirisha we. Unajibingirisha mpaka sasa hivi hamna hata video yangu iliyotoka, namshukuru Mungu. So ukikumbuka tu video call limetoka msishangae. Naongea kabisa. Lakini nikamake zile money. Kuna haijalishi unatafuta hela kwa style gani, lakini bado upate pesa. Nikamake zile money, nikafungua kibiki yangu saluni chumba kimoja kinaanza. Huku nauza Hacha Chiri, huku nauza nipo na saluni. Nikasema hapa haitoshi. Na bwanangu ndio alikuwa ananizalisha vizuri tu. Okay, hivyo ndakupa dola 200. Sawa baba. Nenda kuchukua mzigo wa nguo. Kwa hiyo baadaye nikabuni, nikaweka biashara hizi, biashara. Mpaka mwisho wa siku nikaja kuuza biashara za nguvu za kiume. Peji yangu ilikuwa kubwa, kuna mtu alikuwa anafanya matangazo kupitia peji yangu. Na nikaona mbona na watu wananunua sana jamani. Kwa nini mimi sifanye hizi biashara? Sikufichi yule dada nikamblock, alikuwa anatangaza kwangu. Nikamblock na mimi nikaanza kuuza hizi biashara. Mwanzo wa maendeleo huo. Nimeuza biashara zangu nchi 21 duniani. Hizi nguvu za kiume, kukuza ume, sijui umeelewa. So usitumie eti mimi na simu yangu imenunua 300,000 unaenda mitandao ya kijamii kumwangalia Juma Lokole. Juma Lokole anaingiza pesa. Kwa kumwangalia Baby Nai, kumtukana, kwa mwingine anakuja kutukana tusi kubwa. Umenielewa? So mimi nawashauri kina mama ambao wapo nyumbani. Hebu jishughulishe.
Yes.
Pambana upate hata kitekno cha 150,000. Kile kitekno jiunge FB.
Yes.
Jiunge Instagram. Umeelewa? Uza vibage, kanga vibage vyako, post. Kanga sio tengeneza juice jamani, na tengeneza juice kidumu labda shilingi 20,000.
Yes.
Umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo mimi nikisema maendeleo yametokea wapi, mimi na proud sana kwa mitandao ya kijamii.
Okay.
Ndio maendeleo yangu yalipotokea huko.
Okay, sawa. Unatuambia umeshawahi kukaa pale Kariakoo na unatuambia vile vile umeshawahi kulala pale feri. Hapo Kariakoo sijui ulikuwa unafanya issue gani, pamoja na feri pia pale ulipolala ulikuwa unafanya issue gani?
Ndugu yangu nilipanga chumba kodi, kisha mwenyewe akufanya hivi kufuli, anaweka kufuli yake kwa piu. Umeelewa?
Yes.
Anasha kufuli pale. Huna hata bwana kuombea njoo ulale huko. Umeelewa? Unafanyaje? Basi unaenda unazurura Kariakoo bila sababu maalum tu. Unazurura ikifika jioni unaona wenzio wamelala pale na Unalala.
Unalala.
Nyi jamani jamani. Alafu mtu anamwambia mdanganyi. Malaya. Nakuona fucking sana. Yeah, nakuona fucking sana.
Okay, sawa. Sasa pale Kariakoo na feri unapolala, nishawahi kupita pale mida ya saa 8 saa 9 hivi. Asilimia kubwa ya watu ambao niliwaona wamelala pale ni watu ambao ni watu wa jinsia ya kiume. Na wewe ni jinsia ya kike, unaniambia umelala pale. Hawakuweza kukufanyia unyanyasaji wa kijinsia?
Kama kawaida, lakini sasa kipindi hiko wanawake tulikuwa tu wengi. Maana mtu anataka kushikashika sehemu za shika sasa sehemu za siri. Umeelewa? Sasa utafanyaje? Maisha haya nyie, maisha. Kipindi hiko bado ni binti mdogo na miaka mimi nilikuja Dar es Salaam nikiwa na miaka 17. Yule bado ni binti mdogo, hujui pa kuendea. Huko feri ndio usiseme. Umeelewa? Utakuta watoto wenzio na lawa. Yaani ni hivyo ukatili nilizungumzia kama ukatili wa jinsia umo. Nadhani ushaelewa.
Yes, nishaelewa.
Ila siku tukipata muda vizuri tutakuja kupiga story.
Kwa hiyo ni kwamba leo na tumegea kidogo tu, siku tukipata muda vizuri tutakuja kuyazungumzia zaidi hayo.
Yeah. Sasa lazima niende kamasi machozi kwa sababu yani leo sijipanga kwa hivyo.
Okay, shukran sana basi, tunashukuru hata kwa hicho kidogo ambacho umetupatia.
Nashukuru sana.
Okay, asante basi ni shukuru wewe ambao umekwisha kutufuatilia katika kitu ambacho tulikuwa tukipiga story na Baby Nai. Tutaendelea kuwa pamoja, usisahau kusubscribe, like, share na kutana notification.